Guys, habari yenu? Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba Kaunty, na leo tuna celebrate Father's Day. Father's Day. So nataka kuonyesha leo na spend time kwa nyumba. Leo sitoki. Leo hata nimeshaenda kwa soko, nimenunua hii. Nimenunua mboga Father's Day. Unajua sasa kila saa Father's Day mnakula tu vitu tamu tamu. So zingine ni mzuri kujisurprise. So nilikuwa napita pale karibu na soko, nilikuwa nimeendea breakfast. That's how to tell you how responsible I am. Nilikuwa naenda breakfast nikapata pick up. Hizi pick up za kuuza mboga. Yes. Iko sawa hivyo ama niwashe? Nikapata pick up. Suzi kuja nikapata pick up inauza hizi. So nikamwambia venye mimi hupenda mboga sana. Shika mboga. Nataka mboga, shika hii. Shika hii. Siweke hii kando kwanza. Weka hii, shika mboga. Haya, weka hapa. Weka hapa. So venye nikaenda nikapata mboga. Na mimi napenda mboga sana. Mimi my best food nikikuja hata kwako ni mboga. Shika hii. Ona? Weka. Yes. So hii mboga moja unauziwa 30 bob. Hii ni 30 bob. Nimegongwa ama nimefinywa ama iko sawa? 30 bob. Iko mingi. Iko kidogo. Sitairudi huko. Anyway, ndio ishika. So nikanunua mboga, nikanunua waru. Inamwagika. Waru na niliwekewa mingi. Hii ni 130. Sijagongwa, si ndio? Waru na nimewekewa mingi. Hapa, weka. Weka hapo zote. So tunataka tudondoe. Tunataka tudondoe mboga tukipiga story kidogo. Unaenda hapo wewe. So guys, leo ni Father's Day. Acha nikae hapa. Una sieki hii hapa. Nataka kunikoroga hapa. Weka hapa. Ziweke hapa. Acha nikupatie kazi. Ukitaka kumpea kazi unazimwaga hapo. By the time anamaliza aziweke hapo, sasa umepata kazi. Good. Leo ni Father's Day. Na huyu ndo amefanya nikakuwa father. Si father kanisa. But then Father's Day na bado birthday yake ni June. So ako na bahati. So tunajicelebrate tukimcelebrate. Weka hizi. Chukua. Weka hizi hapa. Hizi zote. Iko. Weka hizo zote. Weka hizi. Father's Day, by the way, big up to all responsible dads. Si kila mtu anakuanga responsible. Wengine wanatoroka hapo majukumu huku nje. So ukipata uko na mzee mwenye anagharamia mtoto, shukuru Mungu. Yes, basi sisi tuliamua tunakufa na mzigo zetu. Ni tunasemanga mtuombee, I'm going through a lot of problem na ni mimi mwenyewe nilijitakia. Si ndio Suzy? So kitu inaitwa kudondoa mboga, mimi nimekuwa nikidondoa mboga. Siogopangi kudondoa mboga. Hizi ni vitu nimefanya nikiishi kwa Guardian. I was taught to be responsible. So hizi vitu kwangu si, it's not a new things. Mimi hata naweza piga duster. Wewe hata nikiachwa na yeye sasa hii, maybe mama yake ameenda kazi. Nafanya tu kazi. Na shoot tunafanya, si ndio? Sasa nataka kumpea tena kazi. Akishamaliza kuweka hizo tena namwaga. Yaani akuwe busy. Basi tu anategemea. Hii mboga inaitwa hii inaitwa ngoja mboga.
1, 2, 3, 4, 5,
Inaitwaje? Kandira. Awe ni kandira. Au msishangae mtu nauliza. Huyu ni yule msichana wetu achuka. Naona tumekupost watu wakasema wasichana wanamtaka ki. Uko na msichana mzuri mpole, wangejua. Unakuwa mpole wapi? Sasa ona wewe. Aya, kazi tena iendelee. Aya. Aya, okota weka hapo. Tutashinda hapo. Ishi lazima ikuwe game. So.
Sisi tuko hapa tunafanya fanya kazi yetu polepole. Father's Day imeenda inaelekea vizuri. Naona this time wanaume wameamua kujipost by the leo sioni wanawake akipost wa baba za watoto nini. This time wanaume wameamua kujipost. Sisi tunangoja watu Mother's Day. Imagine Father's Day na bado mtu anakuambia zawadi yangu. Hata siku yetu bado mnataka. Alafu siku yetu imewekwa na Toilets Day. I think pia leo ni Toilets Day. Yaani tunaongea tu shit, shits day. Wa hatujafanya vizuri. So mimi niko hapa nadondoa mboga tuweke kwa moto. But mimi nadondoa tu, ndio watapika. Msiniweke chumvi mingi sana. Ha? Chumvi inamalizanga mwanaume magoti. Unajua sisi ni watu warefu. Watu wafupi ndio wanafaa ikiwe chumvi mingi. Happy Father's Day to all dads in heaven, single dad, stepfathers. But those stepfathers pia wanachangia. In fact, stepfathers kwanza wako wengi siku hizi. Unachukua ng'ombe, wanasema unachukua ng'ombe na ndama yake. Stepfathers big up kwenye wanakuwa responsible sana. Kuna macomedian wenye ma celebrities wenye ni responsible single fathers, kina Obinna, kina Tumbili, hao wote tunawa celebrate. Kuwa responsible si rahisi. Ndio watoto wa grow. Huyu kwanza ako hapa sasa anaenda kuingiza 3 years. Sema 3. Sema 3 anga vile game imeshika hapa. Sema 3. Nikumwagie tena tuanze kazi. Hesabu. Sema 1 2 3 4 5 6. Anaenda mbio. Ndio mtoto akue, si rahisi. Kwanza ametupatia pressure since Mbagathi. But kama watu wanajua Mbagathi Hospital mahali Ojwang alipelekwa, huko Mbagathi is a no go zone. For the first time Mbagathi wamejitetea, lakini huko Mbagathi vitu zinatendekanga huko ni Mungu ndiye anajua. I think Mbagathi ndio alifanyanga nikapoteza babangu huko. Because sometimes their services iko low. Huwa unapeleka mtu badala ya tibiwa anakalishwa hapo mpaka. So sisi tuko, and nikisema responsible dads, babangu alikuwa watchman. He was a soldier, he was tall. Na alikuwa anavaa officials. Ni mimi tu ndo sipendangi masuti. Ila siku nitaanza kuvaa masuti nitawakunywa. Kama nikuje shuleni, hamna visiting. Mko na sema tu visiting nivae suti. Visiting mko na Parents Day. Kwani comrade hamna mtu? Okay, wazazi wanatembeleanga lini?
See anytime.
Anytime. Ah, nitakuja na suti. Nitakuja na suti. Mzazi akikuja anabeba shopping. Ha? Ama gazeti. Nibebe, nikuja na gazeti na maji. Ah, umemaliza? Very good. Very good. Tuendelee tena. Jaza hapo. Mtu namweka 1 2 3 4. Nafaa siku moja nikuje huko kama mzazi. Shida the last time nilikuja huko kama mzazi, soja alikwama na mimi kwa gate, aliona mimi ni mpaka niitishwa ID, unakumbuka? Nikitetee wakidhani mimi naambia mimi ni mzazi, mzazi aina gani huyu? So this time navaa suti. Alafu kiatu ingine smart hapo nataka kudunga. Hiyo siku ukiniona. But nitakuja na gazeti na maji. Sasa pocket money hesabu nje. Yes. Hiyo siku tunakuja kama wazazi. Mboga ni mzuri kwa maisha ya watu by the for those people wenye wapendi mboga, mboga inasaidia sana. Kwanza sisi. Mboga inasaidia, it helps a lot, inasaidia kwa digestion, inasaidia kwa hizo nutrition nini, hii inaosha pia mwili. Kwanza za kienyeji, za kienyeji zina slap sana. Dema Facebook ameniwish Father's Day. Unajua pia anakuanga Father's Day. Father's Day ni strong women also wenye wanasaidia watoto wao. Those are also Father's Day, we celebrate them. Jua pia wana go through a lot.
Unajua dema Facebook sijui watu wangapi wanamtegemea. Siblings zake zote ni yeye. So she need to work hard. She needs to work hard, harder, harder. Anapambana, Mungu anamuonekania. By the way, Facebook anipatia verse inaitwa Psalm. Mimi nilikuwa nasemanga Psalm, kumbe si Psalm, inaitwa Psalm 1. Oh, umemaliza? Hii ifanye, si ulishaharibu kuweka kwa maji, haiwezi funguka, ulishaharibu. Unaona? Inaitwa Psalm chapter 109. Hiyo verse yote ukisoma ina target maadui wenye wanakuombea mabaya wote tunawakemea kwa jina la Yesu. You know, I was there and it was nice. Kuna watu walikuwa wanashangaa mbona sikuenda kwa Obinna birthday. Ni vile dress code tulikuwa tumeplan bana. Kumbe dress code ilikuwa red na mimi sikujua, na niliplanning 2 weeks before. Hata si 2 weeks, 1 month before hata birthday. But I was there, tulipatana na yeye after hiyo birthday, tulipatana na Obi, we talked and everything is good. Nyinyi endeleeni kusema Baba Kaunty alivutwa. Unajua kuna tofauti ya kuvutwa na kujitoa. Sisi tulijitoa. Sijui Baba Kaunty sijui aligongea boss. Laki watu. Kwani mkionana tu watu warefu mnaona tu security, insecurity. Sasa hii inakuanga kali sasa, the best mboga ever. Acha nikate, shika. Hii sasa inakuanga kali. Hii my best one. Hii na managu. Venye leo sikupata managu, nilipata tu hii, sijui inaitwa kandrama, sijui inaitwa nini. Sijui mchicha, sijui mchicha ndio gani hapa. Kijaluo tunaita hii, tunaita akeyo. Nyinyi mnaita aje hii? Dek. Dek sio hii. Sijui mbona mnaitanga hii dek, hii inaitangwa akeyo na Kijaluo. But dek sasa ni inakuwa in general. Na mboga mnaita aje? Mboga na Kijaluo. Mboga zote sasa. Seme unatumwa mboga kwa soko, utasema umetumwa a lot. So not the same eh. Sasa dek. Hata huyu naye ako busy huko anatusaidia sasa. Kata, bora usijidunge. Saidia babako kabla maboyfriend wao waanze kuja kunisumbua hapa in future to solve makesi. Utabaki akikuja huku mimi na yeye tunamalizana kwa gate, si ndio? Suzi, si ndio? Dunga kabisa. Uzuri kisu haiwezi kukumaliza juu si sharp na bado hapo iko na zigzag mingi. Hii kudondoa inakuanga rahisi. Unafanya tu hivi na ni mingi. Ati mimi msema guys, after hapa nikimaliza pia nataka kuosha vyombo. Ukiangalia huko, hebu wageuzie hapo one. Leo niko kwa nyumba leo, I'm home alone. So tutaendelea na hizi pole pole, alafu ni tukate kidogo leo mpaka nitakata hii, but hizi tutakata ni asubuhi. Unaona mpaka wewe anatusaidia. Acha nikuonyeshe, unafanya hivi. Hivi ndio inakatwangu, sawa? You see? Anza kujitegemea. Guys, thank you so much for watching. Inaitwa Happy Father's Day, hivyo ndio tunaspend hapa. So zingine tutafanya tu nje, but kama saa hii nataka kufanya usafi kidogo. Hii ni ile massage ile yetu ya kufanya scrubbing. Leta kisu. Sasa tunataka kuosha vyombo. Leta. Oh, nikukatie. Ndio. Acha nikupee soda.
Huku tunafichanga soda hapa ndio asione. Unajua watoto na soda. Psst, surprise. Hey. Shika. Sema happy Father's Day. Unajua shida. Huyu na atatoka hapa akiona imeisha. Sasa acha tufiche. Haikishawekwa hivyo hizi jua. But akiona tu color. So guys, thank you so much for watching, and me Baba Kaunty, my video director alikuwa anaitwa Chelsea Football Club. Amesema siku moja atawasalamia, si ndio?